Saa hizi tunaanza na umri wa kuingia katika kumbi za starehe.
Sheria za mipango miji na haki za watoto zinasema kwamba watoto chini ya miaka 18 hawastahili kuingia kwenye kumbi za starehe. Lakini hali ikoje kwenye kumbi zetu starehe, tukizingatia kwamba ni wakati ambapo vijana wanakuwa haraka, watoto wana uhuru wao, siku hizi sio kama zamani, wanaingia chini ya umri gani na hali maisha wanayokuta humo ndani, mambo yanakuwaje?
Umri wa kuingia katika vyumba vya starehe ni kuanzia labda miaka 18 na kuendelea.
Tanzania yetu kuna taratibu zetu na kanuni zetu. Tatizo liko katika kufuata tu basi.
Watoto hata miaka 15 wanaingia kwenye kumbi za starehe. Sasa kwenye kumbi za starehe ile, mtoto wa miaka 15, 12, ndani mle kuna vinywaji na hata kuonja hiyo bia. Sasa ile ilikuwa sio fresh. Lakini mwaka 18 kwenda juu kidogo anaanza kidogo kufanya mambo, hata kipata kidogo bia inakuwa kidogo sio mbaya sana. Lakini sasa mtu ana miaka 5, 6 anaingia kwenye ukumbi wa starehe na watu wazima.
Miaka 5 kaka,
Wanaingia tunaona.
mtoto wa miaka 5
Anko kule nyuma.
Anakuambia sasa ana miaka 5.
Anko kule nyuma.
Sasa mtu anaingia naye na mdogo wake, anaingia naye kwenye ukumbi.
Anko kule nyuma. Ni kweli kuna watoto chini ya umri miaka 5 wanaingia kwenye ukumbi?
Kwa bahati mbaya mimi mwenyewe sijawahi kukaribia kumbi ya starehe yoyote nikaona watoto labda miaka 5, 10, 15 wanaingia katika kumbi za starehe. Lakini maoni yangu mimi mwenyewe binafsi, serikali ijaribu kubadilisha hiyo sheria, at least waanzie miaka 25. Kidogo watakuwa wanauelewa, hata wakiingia kule watakuwa na maamuzi kwamba tufanye nini, au hili baya tuliache, hili zuri tulifanye.
Kwa hiyo inawezekana kabisa wapo wanaoingia ndani ya ukumbi wakiwa na umri wa chini ya miaka 5 au 10.
Chini ya miaka.
Tuseme kuanzia miaka 10 hadi miaka 5 wapo wanaoingia.
hawezi kupata starehe mchana. Kwa nini zinakuwa na mtazamo fulani giza, zinakuwa na matata na mamoshi, zinakuwa na labda mabaa, bia zimekaa pale? Kwa nini zinakuwa kwa staili hiyo?
Hata Yesu alisema mambo mabaya yanafanyika wakati wa giza. Kwa maana hiyo, mle ndani ya ukumbi kunakuwa na pombe ni wazi, na pombe ni ndicho chanzo cha mambo mengine. Mtu anapolewa anaanza kujihisi hata kama ni kuvua nguo au kucheza michezo ambazo haziendani na mazingira. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kumbi ya starehe au tuseme na watoto wetu, hiyo inaleta picha ambayo inavunja mmomonyoko wa maadili.
Na watoto wetu. Wakati wa kupata mistari ya MC Nash umefika. Nash ana nini leo kwenye freestyle zake?
Dara dara indo dara dara nani fa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa.
Matangazo yamezagaa kote kwenye mitaa, redio mpaka TV, kwenye kumbi za starehe na hadi kwenye mabaa. Mabango yameandikwa, watoto wadogo wenye umri wa miaka chini ya 18 humu hawaruhusiwi kabisa, wanakatana. Tunachoshangaa, unapoingia ndani unakutana na watoto kibao wamejaa, wanasaga rumba na wanakunywa mpaka pombe. Madili yanapotea, kujionea usiombe. Kumbi zinataka pesa, wakikesha ta watoto wamiliki washaonga, manispaa hawana moto. Taifa la leo litakosa mwelekeo kama tutadharau, na mambo madogo kama haya ni mabaya kama tukiyasahau. Serikali ndio inapaswa kuzifuata kumbi zote, kukemea kwa vitendo, si siasa popote. Na wazazi nyumbani, watoto wachunge sana tabia na nyendo zao zijue kwa kila namna. Hii itasaidia machafu yasiendelee. Na mwisho nawaambia wenye kumbi za starehe, huyo ni kama mwanao unayemwacha apotee.
Dara dara indo dara dara nani fa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa.
Tumesikia mistari ya MC Nash, sasa mada inaendelea. Mimi kiukweli bibi hata 18 naona bado. Kiukweli.
Anko amesema pale kuanzia miaka 25.
Yeah, sasa kwenye kumbi za starehe. Sasa kama ni starehe, mtoto wa miaka 15 naye hastahili starehe.
Kwa mfano watoto wa kike miaka 13, 14 ataonekana ni mama mkubwa sana, kwa sababu hakuna kipimo cha kupima pale miaka kwamba wewe una miaka mingapi. Inategemea tu yale maumbile ya mtu. Pia hata kwa vijana wa kiume, makuzi yale jinsi alivyokuwa yule kijana. Unaweza kumuona miaka 17, 16 anatisha, ni bouncer. Sasa huwezi ukapima pale. Lakini principle kubwa inaweza kutuguide ni swala la wazazi. Ndiye anayejua mwanao ana umri gani. Anakataza kwamba wewe bado mtoto.
Wewe bado kwenda maeneo.
But kuna wazazi wanaruhusu pia, anamdrop kabisa mtoto kwenye night club, anamdrop, bye mommy, yeah bye, anampa na laki.
Anahesabu, anahesabu.
Hawaelewi hii ni ndio maendeleo. Watoto siku hizi wako more aware na nyie zamani enzi zenu mzee ni nini?
Mimi nadhani kuna mambo makubwa sana kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili. Hilo halina kipa. Ya mmomonyoko wa maadili ni pamoja na kutotii na kutofuata maadili ya kidini, kutofuata maadili ya kijamii, kutofuata ule utamaduni halisi wa Mtanzania na binadamu anavyotakiwa aishi, naona, na kuiga kwingi sana mambo ya kimagharibi.
Hali ikoje wale ambao sasa wamefikia umri wa miaka 18 wanapoingia kwenye kumbi za starehe, hali ikoje kwa vijana hao? Tukiacha wale wa chini.
Ndio wamekomaa sasa.
Hali ikoje?
Kusema ukweli, hali inakuwa kwanza, kwa nini wanaingia mle kwenye starehe?
Si starehe mmesema.
Wanaingia kwenye starehe ili wastareheke, si ndio manake?
Ndio.
Na kustareheka sasa huo tunakuchukulia vipi? Mwingine atastareheka kwa kucheza au kuvaa kimini.
Na wanaume mtaangalia, mtastarehe mkitoa macho.
Na ukishaangalia yale makalio na kitu kingine, basi mambo mengine, picha fulani inakuja inatokea.
Tuseme na upande wetu.
Kwa hiyo pale inabidi utumie sense kwamba hapa nipo wapi na ninatakiwa kufanya nini.
Kumbi za starehe bado hazifai, kwa maana nzima ndizo zinazochochea mmomonyoko wa maadili zaidi. Kwa hiyo haifai kwa mtoto wa miaka 18 wala 25.
Afadhali 18 na kuendelea kwenye kuingia kwenye kumbi.
Kuingia kwenye kumbi za starehe.
Unajua hata mnaposema mtoto, unajua inaandikwaje? Mtoto aliye chini ya miaka 18, hata 18 jamani, sio mtoto.
Miaka 18 kwa kweli ni mtoto. Ila sheria za nje sema miaka 18 basi ndio anahesabika kwamba ni mtu mzima hata katika kupiga kura na kufanya vitu kama hivyo. Lakini mzazi miaka 18 ukasema mwanangu sasa tayari, nadhani ni kujidanganya.
Mtoto kwa mzazi hakui. Kila siku lazima muone mtoto wako kwamba ni mtoto. Kwa hiyo huwezi kumruhusu. Haya ni mambo yanakuja tu, labda mtoto ukienda shule ya boarding, ameondoka kwenye macho yako.